Guys, hii kifo ya brother ya Karangu, watu wanasema huyu kijana hajakufa natural death, like ni kafara ametolewa. Na guys, stay tuned, stay tuned cause kuna ile voice note yenye imeibuka, mimi sijui kwenye imetoka, but ni kama ni rafiki wa karibu sana wa brother ya Karangu, brother ya Karangu ambaye mwenye alituacha ndio ameweza kuexpose ama kuachilia ile audio call. Ni audio call. Yes. Hmm? Akiongea akimwambia ile mambo imemhappenia na anaona ako hatarini. So guys, kutoka watu wapate news that Joshua Kagema, that is now the brother wa Karangu mwenye alituacha, and may his soul rest in eternal peace. Watu wanasema huyu jamaa hajakufa kifo natural, like hajakufa kifo ya Mungu, ametolewa kafara, ametolewa kafara. Na ukienda kwa social media, a lot is happening, like mambo kule imechemka. Kuna wenye wanasema hivi, kuna mabishop wanajitokeza, wengine wanasema hivi, mara wengine wanasema hivi, but kuna zile vitu tu zenye zimetokea tokea, and watu wanasema that hawezi kubali that ati Kagema alikufa juu ya hiccups. Unajua inasemekana that ile kitu ilikuja kummaliza kabisa ni hiccups. Hiccups. But you guys, nimeona watu wakisema ati oh, hiccups haiwezi ua mtu, but guys, let me tell you. Let me tell you, inaweza. Inaweza cause mimi niko na experience, ni experience, ni mimi napaswa kuwa na anyway, mimi nishaishuhudia, like si hata kushuhudia, nishaiambiwa that kuna mtu tu wa familia alituacha, but at last akituacha hiyo hiccups ilimshika. Na hiccups ikishashika mtu na ni mgonjwa, eh? My friend, hapo tu ni kushikilia tu roho. Mtu wako ukisikia ameshikwa na hiccups, my friend, hiyo inakuanga tu kifo direct. Hakunanga kitu mbaya kama hiccups ikishika mtu akiwa mgonjwa. Na wenye wanasema ati oh, hiccups haiwezi ua mtu, inaweza, watu wangu. Kwa wenye hawako wanajua hiccups inaweza maliza mtu kwanza vibaya sana. Usiwahi taka mtu wako kwa hospitali ashikwe na hiccups, hiyo inakuanga tu like a message kukwambia that now huyu ni kwenda anaenda. So jamaa wetu tu hivyo ndo alikufa, hivyo tu ndo alikufa, but before alikuwa na ma complication here and there. Kuna wenye anasema at first alishikwa na ile numbness kwa side moja, wengine anasema ni stroke ilimchapa. So ni a lot is happening, but the question is, hii voice note yenye brother ya Joshua Kagema amewachilia ilitoka wapi? Okay, ni nini ilifanyika ndio ikafika mahali, yani kulingana na vile ameongea kwa hiyo voice note, my friend, unaweza jijazia hata wewe. Mi unaweza jijazia cause watu sahii wanajijazia, like kila mtu sahii amejijazia. Hmm? Watu wanasema huyu kijana, mara kuna wenye anasema bado chini ya kitanda kulitolewa kapoti kanyungu kakiwa sijui na manyoya ndani sijui nini vitu mingi. Ha? Na inasemekana hata yeye after vile alipigiwa yeye alishtuka kusikia kuna nyungu imetolewa pale. So guys, mimi siko sure kuhusu hiyo, but let's now talk about now the voice note. Hii voice note ilitokea kulikuwa hivi tu, Kagema alikuwa anaongea na Kikuyu, but nimejaribu kusikia kitu kidogo kidogo tu. So hivi ndo kulienda. Ile voice note Kagema anasikika akisema aliitwa sherehe. Kwenda kuitwa kwa sherehe. Ni vile tu hata wewe uamke siku moja uitiwe sherehe. Au utashinda ukiuliza. Yeah, unaweza uliza sherehe ni ya nini, but kuna watu washughulikangi, bora tu ni sherehe. Mwende mjienjoy, mwende mkule, mshibe na kila mtu arudi kwake. So the guy akaenda sherehe, kufika pale like the goat haikuwa imechinjwa, imeanza kuchinjwa. So ule mtu akamwambia nini? Changamkia hii mbuzi cause mwenye alikuwa tuchinjie hajafika ni hajafika. Si jamaa akachukua akakata shingo kama kawaida, ukikata damu imemwagika na kila kitu. Na ikamalizika, wakapika, wakakula, wakashiba. After that, later on, akiwa home ndo anapigiwa simu anaambiwa ile damu yenye alikata, yani alifanya madhabahu, like nikaa kuna madhabahu fulani alifanya na akaambiwa kuna kuko hivi na hivi na hivi na tumefanya hivyo juu wewe uache kufanya mambo 1 2 3. Akaambiwa pale zile mambo zenye anapaswa kuacha kufanya. So the guy alikuwa like hizi mambo zake tu na mambo na ni kama tu mtu alikuwa tu anataka kuzima ndoto yake, kuzima star yake.
Unaona hata kwa content alikuwa like yani tu alikuwa tu anapiga tu kazi safi. Alikuwa anafanya watu wanacheka. Hmm? Na unajua alikuwa amechukua character like ya mama. Hmm? Character yake pale alikuwa ana act kama mama tu kama hizo. So we mimi hata sijui niseme nini. Yeye akasema ameambiwa awachane na kuna watu fulani alikuwa ameanza. So kulingana na ile like sijui niseme nini, kutokana na ile damu yenye alimwaga alipewa like kuna tu nini aliambiwa, kuna vile aliambiwa akienda against hizo vitu umeambiwa. Ni kama tu mtu uende tuseme tu uende mwage hiyo damu na mtu akwambie ile siku nitakusikia umenitaja mahali fulani, hiyo ndio itakuwa mwisho wako kwa hii dunia. Ni kama tu kitu kama hiyo, ni mfano nimewapea. So akaambiwa ukifanya hivi, ukienda against this, hivyo ndio kutaenda. Na the guy alikuwa na woga, hata ukisikiza zile ma videos zake ama alikuwa na record hapa za mwisho mwisho, Unaweza jijazia tu. Huyu jamaa alismell, it's like he smelled. Alismell to death, alismell tu kifo. Alismell tu, alinusa tu kwenda ni kwenda anaenda. Hmm? Na that's why watu, by the way, niliona watu wanaingililia Karangu sana, wanashindwa. You know, brother yake kuja kupass. Karangu alikuwa kwa Kamene. Ni Kameme, not Kamene. Kameme, Kameme, Kameme. Alikuwa kwa Kameme hiyo Sunday. But on a Monday aka announce kifo. You remember the brother yule wa kwanza mwenye alikufa April? Hata huyo ile on a Sunday Karangu pia alikuwa State House and on a Monday aka announce kifo ya nani, ya brother yake. So watu wanajoin hizi vitu and wanaanza kusema hapa hapa kuna venye na huyu jamaa tumuone vizuri, but mimi sita accuse, mimi sitasema nini cause you know before kuja huyu jamaa kufe, Karangu kuna post alikuwa na eka eka na post post and watu wangejiuliza maswali, eh? So vile brother yake alikufa, kuna post aliekaenda alikuwa like, "Bro, uliniambia utani disappoint, mbona umeni disappoint?" And watu wako like, nini hiyo mlikuwa mmeambiana ati hata kudisappoint? But guys, saa zingine tuache ku overthink. Labda alikuwa like, labda tu ni ile tu design unatembelea mtu kwa hospitali and then ako pale kwa kitanda and akwambie, "Sitakuangusha, nitatoka kwa hii kitanda nikiwa mzima, sitaenda, sitakufa." Ni kama kitu kama hiyo. So tuache kuingilia sana Karangu. This is the time tunapaswa kuwa tuna comfort, tuna encourage, tusianze tu kuwekelea vitu. Hizi vitu zimekuwa zikihappen, hizi vitu zimekuwa zikihappen. Hmm? Unapata mtu ulikuwa na yeye, mmeenda mahali juu wewe unajulikana, we labda uko na pesa mengi zaidi yake, mwende mpate tu accident, yeye akufe, wewe mwenyewe hata usiumie, hata gongo tu kidogo ama ukose kuumia, watu watakuwekelea wewe ndio ume sacrifice mtu fulani. Hizo ni vitu ziko na binadamu ukuwa hivyo. So guys, ile kitu naweza waambia for now, wacha tupatie familia ample time, tuache kusema, "Oh, huyu ndio alimfanya, huyu ndio alimfanya." Na huenda hata si yeye, unaona? But ile kitu sasa iko, hata ukijaribu kwenda kwa comment section, and guys, that's why mimi napenda sana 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 kupita kwa comment section. Hapo unaweza pata ukweli. Hmm? Because utapata kuna watu wa karibu sana wa ule mtu mwenye anaongelelea. Utapata kuna mtu ako karibu na wao na anajua vitu za ndani ndani, so akuja pale kwa comment section anamwaga pale. Hmm? Watu wanasema ni kafara alitolewa, na wamekataa kutuambia huyo mtu mwenye alimuitia sherehe ni nani. Just ignore that. Hmm? Wamekataa kutuambia. So guys, mi hata sijui niseme nini, but wacha Joshua rest in peace, but hakuna mtu alikuwa na expect hii kitu yote. Cause tell me why miezi 4, after 4 months, brother yake alimzika April, this is now hii ni August, after 4 months amepoteza tena brother yake. What is this? Kijana alikuwa mdogo, kijana ndo alikuwa ameanza kujijenga, vitu kama hizo, and then all of a sudden anaenda tu hivyo.
Ni uchungu, it's painful and guys, as you pray, wacha tukumbuke hii familia na tuombee pia Joshua. Mungu ampumzishe, ampe pumziko la milele. So guys, let me know what you think. Na kama labda kuna mtu anajua ukweli zaidi, kuna mtu anajua mbele ya zaidi ya venye si tunajua, just come out and explain to us, tell us. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, share, comment and tupatane. Bye bye.